Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION ambaye umekuwa ni mpambanaji kabisa namba moja, na ambaye umekuwa ni sehemu ya watu ambao amekuwa akifuatilia maisha ya HARMONIZE, ikiwa ni kwa mara ya kwanza mara baada ya kuweza kututangazia kwamba kuna ndoa inakuja, na ameweza kutangaza kutumia mtandao wake mkubwa zaidi ule wa Instagram, ukiwa ndo mtandao pekee ambao HARMONIZE nao na ukiwa ndo mtandao pekee ambao umejaliwa kuwa na wafuasi wengi zaidi, yani wafuatiliaji wengi zaidi. Nimepata nafasi ya kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi hiyo ya mtandao wa Instagram na kutazama baadhi ya mambo makubwa ambayo yeye ameamua kuyaweka na kuyapa kipaumbele kabisa kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Nikagundua kwamba HARMONIZE kumbe yuko serious bwana, anahitaji kufunga ndoa. Yani KAJALA pamoja na yeye mambo ni mpwito mpwito, yani mambo yako kwenye spidi ya 4G kwa sasa hivi. Ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kutuambia kwamba anaenda kufunga ndoa, na kwa wale ambao amepata nafasi kabisa kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ametutangazia leo ma MC ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuweza kufanikisha hii ndoa ambayo yeye ameweza kuitangaza. Kama umekuwa ni mfuatiliaji wa kwanza kabisa wa akaunti ya HARMONIZE, najua huenda hili lisiwe ni geni sana kwa upande wako, lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa HBTV, nadhani ni sehemu sahihi kabisa ambapo upo kwa ajili ya kupokea habari kama hii pamoja na habari zingine ambazo HARMONIZE amekuwa akitutangazia na kushare na sisi kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya mtandao wa Instagram. HARMONIZE ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, labda ikuwe rahisi kwa yule ambaye hujapata kabisa nafasi ya kuweza kutambua kama kuna ndoa ambayo inakuja. Kwanza amemtambulisha Suma PhD kama sehemu ya watu ambao watasimamia ndoa yake kwa mara ya kwanza, na alichokiandika, aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa namna ifuatayo: nimeanza kukusanya kimoja kimoja. Haya sasa, huyu ndiye ambaye atakuja kuwa MC wa harusi yangu. Kwa hiyo moja kati ya kitu kimoja ambacho amekikusanya ni kuweza kumtafuta MC ambaye atadili na harusi ambayo yeye ameitangaza, na of course amemtafuta kijana ambaye amekuwa akifanya kazi ya UMC, na huyo ndo moja kati ya watu ambao pia ameweza kuwaweka hewani. Nadhani kwa mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akibase sana kwenye issue za upresenter, basi nina uhakika kwa asilimia kubwa zaidi atakuwa anafahamu haya, lakini kwa yule ambaye hahusiki kabisa na haya mambo, basi inaweza ikawa ni ngumu kufahamu. Lakini kwa kifupi ni kwamba mtu wa kwanza kabisa ambaye HARMONIZE ameamua kumweka hewani atakuwa ni Suma, huyu ambaye atakuwa anasimamia harusi yake, na kama ambavyo pia mnaweza mkawa mnaiona hii picha, basi atakuwa ni sehemu ya watu ambao watakuwa wanafanya hiyo kazi kabisa ya kuweza kusimamia harusi ya HARMONIZE. Mwana HAS_BILLION HARMONIZE kuweza kuishia hapo. Aliendelea pia kutusogezea habari nyingine kwa kututajia mtu mwingine pia ambaye atakuwa anasimamia mambo ambayo yatakuwa yanaendelea zaidi kwa social media platforms. Akasema mbali na kwamba nimewatajia MC ambaye atakuwa anasimamia shughuli zote ambazo zitakuwa zinaendelea kwa sasa hivi, naomba niwatangazie kwamba atakuwa anasaidiana na MC mwingine ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi pia Afrika Mashariki, na alichoamua kufanya ni kututangazia MC ambaye anafahamika kwa jina la MC Garabi, ya kwamba atakuwa ndo MC ambaye atakuwa anasimamia sherehe yake ye pamoja na KAJALA, na ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba nakuweka karibu na kila update ninayokuwa nimeipokea. Of course nitahakikisha kwamba hakuna story nyingine ambayo itakupita, na nitakuwa nakusogezea karibia kila habari ambayo itakuwa imejitokeza, na uweze kuwa sehemu ya watu ambao pia watakuwa wanajumuika na sisi kwenye hizi habari ambazo tutakuwa tumezileta kwa ajili yako. HARMONIZE ameendelea kuhakikisha kwamba mambo mengine pia yanasonga mbele, na of course ameweza kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano kwa sasa hivi mahaba ambayo yanaendelea baina yake yeye pamoja na KAJALA Yameweza kuingia kwenye level zingine ambazo ni kubwa zaidi. Kwa mfano, kwa sasa hivi HARMONIZE ameweza kushare na sisi baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyaona, especially ambayo amekuwa akijitokeza baina yake yeye pamoja na KAJALA, na miongoni mwa mambo makubwa zaidi pia ambayo ameweza kushare na sisi ni kuhusiana na hii couple, namna ambavyo wanahitaji kuipeleka kasi kwa spidi kubwa zaidi. Ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram kuweza kuintroduce ujio wake mwingine mpya ambao huu ujio ni wa kipekee kidogo. Ameweza kutuambia kwamba yeye kuanzia siku hii ya leo ataanza kumwandalia mazingira mazuri ambayo yatampatia furaha pia. Amesema kwamba kwa kutumia mahusiano ambayo amejaliwa kuwa nayo, kuanzia leo atamnunulia gari ya kifahari ambayo KAJALA atakuwa anaitumia kwa ajili ya mambo yake mengine ambayo amekuwa akiendesha. Na ameweza kuandika hivyo ya kwamba kuna zawadi ya gari jipya. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ukiipata nafasi nzuri kabisa kwenda kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram, akaunti ambayo inamilikiwa of course na HARMONIZE mwenyewe, utakutana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaonesha since day one ya kwamba atamnunulia gari, na alianza na gari moja ambayo alimnunulia, na ni gari mfumo fulani hivi wa taxi, wale ambao wanatumiaga gari mfumo wa Mark 2, Mark X na gari zingine ambazo zinaendana na hizo, basi wana uwezo wa kusimama na kujua kila ambacho nakizungumza, kwamba alikuwa ameshatangaza rasmi ya kwamba anaenda kununua gari kwa ajili ya KAJALA, akafanikiwa kulinunua na lilikuwa ni gari la kwanza kabisa. Mimi nilipopata time ya kuweza kufuatilia hiyo, nikasema sina budi kuisogeza kwa ajili ya kila mwana HAS_BILLION pia kuweza kutambua yale ambayo yanaendelea kwenye upande wa HARMONIZE pamoja na KAJALA. Lakini pia tumeona ni kwa namna gani ambavyo KAJALA amekuwa akishare na sisi. Labda nikupitishe pia kwenye akaunti ya KAJALA pia ikuwe rahisi kuweza kujua karibia kila kitu ambacho KAJALA ameshawahi kukiandika kwa ajili ya HARMONIZE. Ni vile tunafahamu ya kwamba mapenzi ni pande mbili. Ukiona mmoja ndiye amependa mwingine haendelee kupenda vizuri, basi ujue kuna uwezekano ukawa unapotezewa muda. Kwa mara ya kwanza kabisa KAJALA kuweza kumtambulisha HARMONIZE kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ilikuwa ni mnamo Februari 13. Kumbuka leo tumeshaingia mwezi wa tatu. Aliandika, "In your life my infinite dreams live," akimaanisha kwenye maisha yako ndoto zangu zinazoishi tayari zinapatikana hapo. So kwa upande wa hicho ambacho alikuwa amekiweka, of course kwa upande wa kila mwana HAS_BILLION ilikuwa ni tayari ameshakipata, lakini kwa wale ambao walikuwa bado hawajakipata ilikuwa ni hivyo. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo KAJALA aliweza kumtambulisha HARMONIZE kwa mara ya kwanza na kumweka pia kwenye profile ya kwanza kabisa kama sehemu ya utambulisho wa kwanza. Leo hii HARMONIZE pia amemzawadia zawadi ya matarajio ya ndoa ambayo inakuja at any time tunaweza pia tukayaona. Ni moja kati ya big news ambazo mimi naweza nikasema ni big news kwa sababu ni vitu ambavyo pia tulikuwa tutegemee kwamba vinaweza vikajitokeza kwa uharaka huu ambao tuna uwezo tukawa tunauona. Kazi yangu mimi ni moja, kukuweka karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, na of course ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Make sure kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Asante kwa kuwa pamoja na sisi na asante pia kwa kuendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Emma.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.